Tabia ya mtu asiyewajibika kwa 100% juu ya maisha yake yeye mwenyewe. Jambo ambalo unatakiwa kulijua ni kuwa hakuna mtu ambaye anatakiwa awajibike juu ya maisha yako, ila wewe mwenyewe una wajibu wa kushughulika na maisha yako mwenyewe. Sasa hebu utamjuaje huyu mtu ana tabia ya tegemezi kwamba hawajibiki? Moja, utakuwa ni mtu wa visingizio au ni mtu wa visingizio. Sifa moja kubwa ya mtu asiyewajibika ni kwamba anakuwa mtu wa visingizio kila wakati. Atakuta ana mawazo makubwa sana ya biashara ama ya kufanya mambo fulani makubwa sana katika maisha yake ndani ya ulimwengu huu, lakini kila wakati huwa ana kisingizio fulani cha kutokufanya. Yaani ni muongo muongo. Leo atakwambia hana mtaji, kesho atakwambia sababu nyingine, labda atakwambia sababu fulani au hampendi mtu fulani, au labda kesho kutwa atakwambia uchumi mbaya, au kesho kutwa atakwambia visingizio tu vya kila aina katika maisha yake vinavyomfanya asiweze kufika mbali katika maisha yake. Mtu wa namna hii utakuta tangu Januari hadi Disemba, kwa maana ya mwaka mzima, ni mtu ambaye huwa ni mtu wa visingizio katika maisha yake. Ni muongo muongo, ni mtu mwenye kuformulate plani za uongo. Leo atasema hiki, kesho atasema kile. Mambo yatakaa vizuri kwake, lakini yakiharibika atasema hivi. Umeona? Ili mradi ahalalishe kutokuchukua kwake hatua katika kile anachokifanya. Unachotakiwa kuelewa ni kuwa hata kama visingizio unavyotoa ni vya kweli ama vina uzito kabisa, havitakusaidia kwa namna yote ile, kwani mwisho wa siku jambo la msingi katika maisha yako ni kuhakikisha kuwa umepiga hatua na umefika mbali katika kutimiza malengo ulionayo. Jambo jingine la pili, utamgunduaje? Mbili, utakuwa mtu wa kulaumu au ni mtu wa kulaumu. Mtu ambaye hawajibiki na maisha yake huwa ni mtu ambaye kila wakati huwa anawalaumu wengine. Kuna watu hadi wanalaumu Mungu. Wapo, yaani anamlaumu Mungu, Mungu, Mungu wangu sijui ulifanyeje. Wanamlaumu Mungu kwa jinsi alivyowaumba ama kwa kufanya wazaliwe katika familia fulani ama katika mkoa fulani. Unashangaa kimtu kinasema ningezaliwa Ujerumani au ningezaliwa China au ningezaliwa Ulaya. Kuna watu wanalaumu wazazi wao, wanalaumu pia na mabosi wao, pia wanalaumu vitu vingi sana. Yaani ukikuta watu wa hivi bana, kama ni wewe na wewe ni miongoni, unatakiwa ujue kwamba kuwepo hapa duniani wewe kupitia ukoo huo huo uliopo, kupitia mwaka ule ambao ulizaliwa, kuna kitu Mungu alifanya dreaming, aliprogram kwamba mwaka huu hiki kijamani kikiseti kikazaliwa kwenye ukoo ule, kikazaliwa mwaka huu, kikaishi kwa mazingira namna hii, alafu kikajifunza hivi vitu ambavyo mimi navitarajia, alafu na ili kusudi ambalo nimekiwekea kikalitimiza, aise nitakuwa nimetimiza plani yangu. Sasa wewe ni jukumu lako kuanza kutafuta kulijua hilo jukumu au wajibu au kusudi ambalo Mungu kakuleta. Usilaumu na kutaka kuzaliwa India. Kila wakati jichunguze katika maisha yako. Ukigundua kuwa wewe ni mtu ambaye unapenda sana kulaumu, yaani unapenda kulaumu watu kwa sababu ya mambo kutoenda vizuri, hiyo inamaanisha kuwa unaamini hao wengine wanawajibika kuboresha maisha yako na sio wewe mwenyewe. Jifunze kujizuia kulaumu. Najua kwamba sio jambo rahisi, kwani katika jamii yetu tumezoeshwa kuwa watu ambao tunalaumu kila mtu na tunalaumu kila kitu. Huwa tunalaumu wanasiasa, huwa tunalaumu mabosi, Huwa tunalaumu wakubwa zetu wanaotuongoza na tunalaumu pia maeneo ya uchumi na vitu vingine vingi. Kadri unavyolaumu ni kama vile unawaambia ubongo wako kuwa hauna nguvu wala mamlaka ya kutatua tatizo ambalo unakabili wakati huo. Kwa hiyo ubongo utaseti namna hiyo. Hii husababisha uchelewe kupata majibu ya matatizo ambayo unakabili katika maisha yako. Jambo la tatu la mwisho, kwamba utamgunduaje huyu mtu hawajibiki kwenye maisha yake mwenyewe. Anakuwa mtu wa kutegemea sana wengine, au unakuwa mtu wa kutegemea sana wengine. Yaani wewe huwezi kuchukua hatua wewe mwenyewe, unategemea mtu fulani. Maamuzi huwezi kuyachukua, unamtegemea mtu akuchukulie maamuzi. Mtu ambaye bado hajachukua jukumu la kuwajibika kuhusu maisha yake mwenyewe na kuimiliki ndoto yake huwa ni mtu wa kutegemea wengine na kutarajia wengine wamsaidie kwa kila kitu. Watu wa namna hii ndio wale ambao huwa wanapanga mipango kwa kutarajia wengine wawasaidie pesa, alafu wakienda kuomba wakakosa, wanabaki kuwalaumu au wanabaki kulaumu. Yaani wanapanga bajeti yao wenyewe kwa kutegemea pesa za wengine. Kuna watu wamefeli kwa kutarajia msaada toka kwa ndugu zao au kutoka kwa mabosi wao au kutoka kwa watu wanaowaamini. Wanatarajia wawape mtaji fulani, wawasomeshe, wawatafutie kazi na kadhalika. Hata kama una ndugu yako ambaye ni tajiri sana, ama ana cheo kikubwa sana, ama ni mwanasiasa mkubwa, au ni kiongozi mkubwa katika serikali, kumbuka kuwa sio wajibu wake kukusaidia wewe. Ni wajibu wako wewe kupambana au kupambania maisha yako mwenyewe. Kama ikitokea amekusaidia, basi litakuwa ni jambo jema, ila kama hatakusaidia, basi hiyo isikufanye ushindwe kuendelea na maisha yako na ubaki kulaumu. Jipange katika maisha yako kwa namna ambayo hautategemea msaada wa watu wengine. Kuna watu wengi sana ambao walienda kusoma kozi fulani kwa sababu tu waliahidiwa na ndugu zao kupata kazi. Baada ya kumaliza masomo, lakini hadi leo wanasota. Kuna watu wamekuwa wanasubiria mtaji toka kwa ndugu zao matajiri waliowaahidi, ila hadi leo hawajapata na umri unaenda, wanasota. Usikubali kucheleweshwa safari yako kwa kusubiria mtu mwingine. Chukua hatua leo. Health life to you, tuendelee kujifunza.